Hiyo sio mbaya, lakini inategemea sasa na nitaenda kufikiria, maana ni kitu kwamba nimeshtukia sasa hivi umenieleza na hujasema mbaya. Na kila kitu lazima mtu ijionee kama umeipenda ama hujaipenda, ila najua dini ya Uislamu sio mbaya.
Wewe unajua nini kuhusu?
Hapo iko sawa. Sasa
Umeiba nini kwani?
mimi sijaiba lakini
Usitangaze, lakini usitangaze.
sijaiba. Sasa wacha niseme,
Sema tu sijaiba tu tumalize hiyo story.
wacha niseme niliiba, lakini hizo vitu saa hii nilishaziuza kitambo.
Ushauza, umekula hela nini?
Nishakula
We enda kwa Mwenyezi Mungu mulilie. Kama unamjua yule uliyemuibia, nenda tu mwambie akusamehe.
siwezi mwambia direct.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake, karibuni sana kwenye chaneli yenu muipendayo ya Straight Path Dawah, kipindi kikiwa ni Dawah Mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Hapa niko katika mtaa wa Eastleigh, barabara ya First Avenue, na lengo na madhumuni kuwepo hapa ni kusemezana na watu wa imani mbalimbali, tuweze kujifunza mengi yanayohusiana na imani zetu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na niko hapa na marafiki ambao wamepumzika na naona bado wanatafuna tafuna, hawajafunga saumu, kuashiria kwamba huenda sio Waislamu. Kwa hivyo kwanza ni kujuana. Mimi naitwa Ramadhan Kuria, na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa John Ndambuki.
John nani?
John Ndambuki.
John Ndambuki. Ah, vizuri sana. Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mi ni Christian.
Ah, ni Mkristo. Asante sana. Na huyu mwingine naye anaitwa nani?
Naitwa John Wanyama Makoha.
Wanyama ni Mkristo ama ni Muislamu?
Tumesaliwa kwa Kristo.
Vizuri, vizuri sana. Na huyu brother mwingine unaitwa nani?
Michael Molo
Mulwa. Umeteba ngalikosea Masaku.
Masaku. Ibeti.
Ya, asante sana. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, hapa tushajuana na ningependa tuingie kwenye maswali. Kama kuna mtu anataka kujua kitu kinaitwa Uislamu ama chochote kinahusiana na dini ya Uislamu, unaweza ukaniuliza, free kuniuliza anything. Na kama mtu angependa pia kujiunga na Uislamu, hapa ndipo pahali pake. Tukianza na mtu wa Machakos, hivi hapa Eastleigh na vile kulivyokuwa na misikiti mingi, Waislamu ni wengi, unajua anything kuhusiana na dini ya Uislamu?
Bado jamaa, lakini hapa nimekaa miaka mingi zaidi ya mwaka 15, lakini siyaamua yani.
Hujai kuamua kuwa Muislamu? Kwa nini hujaamua? Kwa sababu hujui ama hutaki?
Sababu nilikuwa Mkristo na watu wetu walikuwa Wakristo wote, nilikuwa nafuata.
Hivi kwa mfano tuseme watu wenu wamepotea na wao kaamua kufuata hiyo njia ya kupotea.
Sio kupotea.
Unaona,
Sasa unajua mwacha mila ni mtumwa, lazima ufuate tu juu mzazi yako lazima ufuate vile mala ingia unaingia tu.
unajua kuna tofauti ya mila na dini.
Ndio.
Na mila nzuri ni ya Nabii Ibrahim ambaye alikuwa ni mnyenyekevu, ambaye alikuwa anamheshimu Mwenyezi Mungu sana na kumtii. Unamjua Ibrahim?
Yes.
Unajua nini kuhusiana na story ya Ibrahim?
Ibrahim alikuwa anataka mwanawe Isaka, alafu akaona kondoo pale, akamwambia wacha angalia pale. Ukweli
Kweli kabisa, naona wewe usoma. Sasa huyu Nabii Ibrahim, japo nasema alijaribiwa na mtoto wake anaitwa Isaka, Waislamu nao wanasema ni Ismail, lakini hiyo sio mada ya leo.
Isaka
Point ya muhimu ni kwamba alijaribiwa na Mwenyezi Mungu kuambiwa sacrifice mwanao wa pekee. Si ni kweli?
Mtoto alikuwa pekee.
Alikuwa hana mwingine, na alipoambiwa hivyo alitii, akatii amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu kule kumwamini Mwenyezi Mungu na kuhitimu kwenye ule mtihani aliopewa, basi akawa ni baba wa imani. Sasa huyu alikuwa mila yake ni Uislamu, yani unyenyekevu. Sasa wewe unatakiwa kama ni mila ufuate mila ya Nabii Ibrahim, uwe Muislamu, yani mnyenyekevu.
Hapo ni kweli.
Umenielewa?
Hapo nakuelewa.
Kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea Mwenyezi Mungu peke yake, sio binadamu. Unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa una swali lolote ambalo ungependa kujifunza kuhusiana na Uislamu?
Kuhusu Uislamu sitajibu saa hii sababu siwezi amua mara moja.
Wewe niulize. Sijakwambia uwe Muislamu, lakini una swali ambalo ungependa kuhusiana na Uislamu.
Oh, kuhusiana Uislamu. Uislamu ni sawa, lakini unajua onana Old Testament na Korani inaendanga hivi, sikatai, inaenda sambamba kabisa. Saa yote mi naonaga yote ni the same,
Kwa hivyo umesikia sikia kuhusiana na mafunzo ya Kiislamu ya Qur'an,
yote mzuri. Ni mzuri kabisa.
lakini hujaamua kuwa Muislamu.
Ni vile siamua
Unaona kama utaamua lini?
wakati wowote.
Basi fikiria fikiria, alafu siku ukisikia umeamua, karibu sana katika Uislamu. Sawa? Asante sana. Rafiki yangu kutoka pande za Western, hivi uko na swali lolote ambalo ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo tukujibu?
Mimi sina swali yote ya kuuliza isipokuwa ile kitu nashangaanga, kwa sababu neno la Mungu si ya kupishana, kwa sababu Muislamu anaabudu Mungu mmoja na Mkristo, si Mungu ni mmoja, lakini ikifika Yesu alikuwa mtumwa, inakuwa ni kwamba kuna mabishano hapo ya Muhammad na Yesu. Inakuanga ni kwa nini?
Mabishano yaliyoko labda sijui umeyaona wapi, lakini mabishano kama yapo kati ya Muislamu na Mkristo kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu alaihi salam, ni kwamba Waislamu wanasema Yesu ni Muislamu na Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mwana wa Mariamu.
Yesu ni Muislamu. Lakini ni
Sasa wewe unakubaliana na maneno hayo?
Mi naamini kweli Yesu ni mtumwa, alitumwa na Mungu, lakini mambo ambayo inapishananga kwamba Yesu anaabudu na Wakristo, hiyo sioni. Yesu ni kama njia, hani mtumwa, si mtumwa anatumwa aleta habari ndio watu wajue. Ndio maana Yesu huwa anakuza. Lakini ukifika kwa Islamu wanapishana, wanasema hapana.
Mabishano yanakuwa kati ya Waislamu kwa Waislamu au Waislamu na Wakristo?
Eh?
Mabishano hayo ni kati ya Waislamu wenyewe au Waislamu na Wakristo?
Ni Muislamu na Mkristo kwa sababu ya Muhammad na Yesu Kristo.
Wewe mimi naona kama umekaribia kuwa Muislamu wewe. Kwa sababu gani? Ikiwa unakubali kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ametumwa na Mwenyezi Mungu,
Kuleta ujumbe, alitumwa na Mungu kuleta ujumbe kama vile Muhammad naye alitumwa,
sasa si unaona uko karibu kuwa Muislamu?
lakini alizaliwa na mwanamke.
Na wewe umezaliwa na nani?
Ni hivyo pia nilizaliwa na mwanamke, na ni kwa sababu ya matamshi ya Mungu alitumwa kwa njia hiyo apitie kwa mwanamke.
Yaani mimi nafurahi sana unavyojibu kwa sababu maneno yako ni mazuri sana. Sasa ikiwa unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, kisha unaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unaamini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Wa Mwenyezi Mungu, sababu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Na ndio maana akatumwa.
na ni mwisho wa mitume, basi hiyo ndio imani ya Kiislamu. Mtu asikwambie ati kuna maneno mengine ati unatakiwa uamini zaidi ya hapo. Hiyo ndio inaitwa shahada kwanza. Ukishuhudia hivyo,
Hata ukiangalia kwa Kristo na Uislamu kuna kitabu inasema yote apishanaye na neno la Mungu amelaaniwa. Kwa hivyo Mungu si mtu ya
andiko gani hilo kwanza?
hiyo sijalijua, ni masahau kidogo, lakini lazima iko.
Andiko lililoko linasema katika Qur'ani 16:125 inasema, Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa njia iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kuwatukania dini yao, kwa kuwa namna hiyo huwezi kumvuta mtu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua aliyepotea katika njia hiyo iliyonyooka au aliyefuata aliyeongoka.
Na moyo.
Anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake, si ni kweli? Mimi naweza kuambia mimi ni Muislamu, oh, Uislamu dini nzuri, kumbe labda nimeficha maneno huko ndani, si ni kweli?
Na ndio maana unasikia
Ama mtu mwingine anasema nimeokoka, lakini kumbe ni muo.
kuna wimbo ilikuwa inaimbanga kwa Kristo inasema amevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani ni umbwa mtu. Sio wimbo iko. Sasa watu kama hao.
Wimbo upo unasikia kusema umevalia ngozi ya kondoo ma kumbe nani ni mbwa mwitu.
Ndio hiyo.
Ati nini?
Nimevalia ngozi ya kondoo me kule ndani ni umbwa mtu.
Ni mbwa mwitu. Asante sana. Yaani hapo inaenda vizuri.
Lakini neno la Mungu wakati yote siaipishana nayo. Sababu hata si vile tunakaa hapa hatujui tutapata wapi, lakini tunakaanga Mungu anakuanga ametuandikia. Lazima utafanya kazi na utarudi nyumbani ukiwa na kitu.
Kweli kabisa.
Kila ile kitu naonanga mbaya kwa Muislamu, hata Mkristo huwa hafanyi hivyo. Unaenda ukibeba mzigo pale unaambiwa, oh, ukitaka kuwa na wateja wengi wa kubeba mzigo, ingia kwa dini ya Kiislamu. Lakini si vizuri, inafaa wewe mwenyewe unakaa unaelewa. Hata ukifuata njia unajua ni njia gani unapita. Usifika pale useme tena sikukuwa tayari, hiyo iwezekani.
Ni mbaya. Natakiwa ukiwa wakati unaamua kuwa Muislamu uamue kwa kuelewa imani ni nini, uelewe Mwenyezi Mungu anataka nini, na ukiwa Muislamu utaenda wapi.
Ninakwenda wapi?
Yaani maneno hayo lazima uyaelewe ndo
Si nifika pale tena ninaingia msikiti, nikitoka nje naanza kufuta sigara na kula bangi, nafanya ile mambo ifai. Kama mimi ni mwizi naiba, hiyo si vizuri. Natakanga unajiandaa. Jiandaa kabisa vizuri.
Vizuri sana. Sasa brother, hebu tukumbushe jina.
Jina ilikuwa ni Steven Wanyama.
Wanyama. Unatoka Western sehemu gani?
Natoka Trans Nzoia. Trans Nzoia.
Trans Nzoia, sehemu za Kitale Kitale kule Charangani.
Cherangani.
Asante sana. Sasa si huko kuna Waislamu?
Waislamu wako wengi.
Sasa mimi nataka tusome maandiko machache kwenye vitabu, lakini vile umeniuliza swali na ukasema, umesema neno mazuri sana kwamba kuna watu anakuahidi ukiwa Muislamu utapata kazi ama
Si kuahidi, hiyo ni kuforce. Kwa sababu huwezi ambia mtu waje kukaanga pale kwa chuma kuwa Muislamu kila mtu atakuita kubeba mzigo. Hiyo haiwezi.
hiyo ni kama kuhonga, eh? Sio vizuri.
Si hata saa hii nikitaka kwenda nyumbani lazima nijiandae na nipange nitaenda na gari gani. Si nisituliwe mara moja twende, siwezi enda. Kwa hivyo mambo ya Ukristo inakuja polepole na kila kitu ina wakati yake. Kuwe Muislamu, kuwe Mkristo inataka wakati yake, si ufoziwe. Hiyo kuingi mzuri.
Unasema vizuri sana.
Sababu hata nikiwa Muislamu ule waria hata nibeba kama mwenzake. Atanichukua kama punda tu kawaida ya kubeba mzigo. Ni uongo ama ni ukweli?
Binadamu ni binadamu, hakuna binadamu punda.
Horia, unajua wewe, unaona horia Msomali huyu.
Sasa huyo ni huyo.
Inategemea na ile familia amesaliwa nayo, hana damu gani ya huruma ama hakuna. Kuna mtu hana utu. Na kama huna utu huwezi hurumia mwenzako. Na nikaimagine hata saa hii nikuwe tu Muislamu, kama kosa katokee kidogo, huyo ndiye atakuwa wa kwanza kuchukua rungu kukonga kwa kichwa. Haizi fuatilia kama vile unaweza fuata upate makosa imenipata, ndio hata ukinihukumu ni ukweli. Haizi fuata, yeye anajuanga hii mwizi kawaida. Sasa mambo mingi si vizuri ufuate.
Sasa kuna kitu Mwenyezi Mungu anatuambia, naomba nishikie hapa kwanza nikufungulie maandiko.
Hata ikiwa Qur'an ni sawa.
Zote tu tunasoma zote. Mimi nataka nikusomee
Jua kitu mbaya inakuanga ni kukula kiapo. Kikula kiapo ndio utakuwa umeingia.
katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 64, inasema hivi, unajua kusoma?
Utatusomea.
Wacha nikusomee. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wewe ukisoma Qur'an unasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Inasema sema Enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, yani Wakristo. Ukisikia Manasara, Wakristo, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu. Ya kwamba tusimwabudu yoyote ila nani?
Ili Mwenyezi Mungu
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na
na chochote
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sifai ni kufanya yeye wanyama kuwa Mungu badala ya nani?
ya Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu.
Asante. Au pamoja na Mwenyezi Mungu. Yaani unasema kuna Mungu na kuna huyu, wote wako sawa. Huwezi kumtoshanisha Mwenyezi Mungu na chochote. Inaendelea kusema wakikengeuka semeni. Yaani sisi ambao tunawaambia, tunawaita nyinyi. Wakikengeuka, ama kama wewe ukikengeuka ukasema sitaki, Mwenyezi Mungu anasema semeni, yani shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Yaani sisi watu wasipotufuata vile tunawaita ama katika ile njia ambayo tunawaitia, hatuwalazimishi. Tunaambiwa tuseme sisi kwamba tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, sisi ni Waislamu. Kwa hivyo Uislamu ni kunyenyekea. Umenielewa?
Ni kunyenyekea.
Haya, tuingie sasa kwenye kitabu cha Biblia. Twende kwenye Yeremia usikie vile nasema katika 6:16. 6:16 Yeremia inasema hapa, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone. Simameni katika,
Njia kuu mkayaona.
sasa hii si ni njia kuu tena? Tumesimama katika njia kuu kama vile Biblia inasema, si ni kweli?
Inapitisha watu tofauti tofauti.
Haya, mkaone. Angalia vizuri, hata kama hujui kusoma, huenda labda utajua kusoma leo. Mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu. Unaona? Kwa hivyo ukisimama katika njia kuu, unaambiwa uone, unajionea vile watu wanapita, kisha unaambiwa ukaulize. Kwa hivyo hapa ndio maana tunafanya nini?
Ndio maana mnauliza.
Na wewe unatakiwa ufanye nini kwa vile umekuja katika njia kuu?
Ni kuisikiza tu.
Uulize, unatakiwa uulize. Kisha tunaambiwa tuulize kuhusiana na njia, iwapi njia iliyo njema. Njia manake ni dini. Iwapi dini iliyo njema? Iwapi njia iliyo njema? Hii njia ambayo tunakusudia hapa ni ile ya kumwelekeza binadamu kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ukishauliza na ukishajua unatakiwa ufanye nini?
Hapo
Ukiuliza njia ukaelekezwa hii ndio njia nzuri, unatakiwa ufanye nini?
nafaa nifuate.
Haya, sasa ngoja nikupe andiko lingine hapa. Qurani sura ya 6 aya 125 na 26. Oh, umewahi kujisomea Qurani kweli? Lakini unasema hujui kusoma. Ama unanipanga panga?
Unajua wakati unasoma hivyo ninasikia.
Ah.
Na kama nikushika ninashika.
Asante sana. Haya. Nitaanza na sura ya, yani aya ya 125. Hii sura inaitwa Al-An'am ya 6. Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza humfungulia kifua chake Uislamu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumhukumu kupotea hufanya kifua chake kizito, kinaona tabu kubwa kufuata huo Uislamu, kama kwamba anapanda mbinguni kusikokuwa na pumzi. Namna hivi Mwenyezi Mungu anajalia uchafu juu ya wale wasioamini. Yaani wale wanakataa kuamini Mwenyezi Mungu anajalia uchafu juu yao, wanakuwa ni watu ambao wabaya sana, wakorofi na kadhalika. Yaani wamekuwa wamehukumiwa kupotea kwa kuwa hawataki kufuata nini
Kufuata njia ya Mwenyezi Mungu.
ambayo imeitwaje hapo juu, ambayo hapa tumeambiwa hawataki kufuata Mwenyezi Mungu anasema basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza hufungulia kifua chake Uislamu.
Kwa Kikiwa wazi.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitaka kukuongoza wewe anafungua kifua chako, unapokea nini?
Hapo nimeshika vizuri.
Narudia tena. Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza hufungulia kifua chake Uislamu.
Oh, Uislamu.
Aha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitaka kukuongoza anakufungulia kifua chako nini?
Anafungulia Uislamu.
Tunaenda vizuri. Sasa 126 inasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi kwa watu wenye kukumbuka. Kwa watu wenye
Kukumbuka
hasa, kama wanakumbuka, tumesoma maandiko yakasema katika Biblia, simama katika njia kuu ukaone, kisha ukiona uulize iwapi njia iliyo njema. Kwa hivyo hapa katika njia kuu tunafaa tuulizane kuhusu nini?
kuhusu njia ya kuelekea
Njia iliyo.
iliyo njema.
Asante sana. Na Qur'ani imetupa jawabu ikasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo vile tumeulizana hapa, tumepata jawabu au bado tunatafuta jawabu?
Ni pato vile tutaendelea kuzoeana. Hata mwanamke huwezi enda kutongoza leo na mpatane.
Ati unasemaje?
Bado wake vile tutaendelea kuwa marafiki ndio sasa tutakuwa njia moja. Si wanasema ukitembea na mwizi utakuwa mwizi.
Kweli.
Kwa hivyo tukitembeleana ndio vile mambo itaenda kubadilika polepole.
Asante sana.
Kwa sababu hakuna haja nisilimika hapa kesho tena nipate njia mbaya, unaona?
Mimi nataka uelewe kabisa, ndo ukiamua uamue ukiwa umesoma vizuri.
Lakini tukiwa karibu tutazoea.
Sawa?
Ni kama saa hii twende na wewe hapo nikuwekelee gunia hutatembea, lakini tukiwa na wewe pamoja mfupa itakuwa ngumu. Kwa hivyo ni polepole.
Kuna swali lolote unaweza kuniuliza kabla sijaondoka?
Sina swali ya kuuliza.
Lakini umeona maneno yao ni mazuri.
Nimeona si mbaya. Si mbaya kabisa, lakini nataka muda. Sababu tena kuna swali lingine ambayo unaweza kuuliza ya mwisho. Huwezi amua kukua Muislamu kabla hujajua hii mambo ya Kiarabu inaenda aje.
Unasomeshwa polepole.
Kina
Sio lazima ujue Kiarabu ndio uwe Muislamu. Unaweza kusilimu alafu utajifunza polepole Uislamu pamoja na lugha ya Kiarabu. Haina tabu.
ni sawa vile nilivyosema, tukizoeana ni sawa.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akijalia tutakutana mara nyingine na utakuwa umejifunza funza neno, sawa?
Itakuwa sawa.
Pia tunakualika siku ya Idi tusherehekee pamoja msikitini.
Haya, poa, hamna tatizo.
Umewahi kusherehekea sikukuu ya Idi?
Sijawahi.
Hujai kualikwa?
Sijawahi.
Lakini umewahi kuisikia?
Nasikianga lakini sijaalikwa.
Raundi hii mimi nakualika. Yaani uje msikitini ujienjoy pamoja nasi, maana siku ya Idi ni siku ya kufurahi. Sisi pamoja na majirani zetu Waislamu na watu wasiokuwa Waislamu tunawaalika.
Iko sawa.
Sema inshallah.
Inshallah.
Unajua maana ya inshallah?
Si ndio nimekuambia polepole nitajua.
Sasa leo nataka nikufundishe hilo. Inshallah maana yake akipenda Mwenyezi Mungu.
Iko sawa. Inshallah.
Kwa hivyo leo umejifunza nini?
Nimejifunza inshallah leo. Kesho utanifunza ingine.
Asante sana. Kwa sababu ukisikia inshallah akipenda Allah, yani unasikia kuna Allah hapo ametajwa, akipenda Allah. Allah ni Mwenyezi Mungu na ndivyo alivyoitwa hapa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaitwa nani?
Anaitwa Hala.
Kwa hivyo umejifunza kingine kwamba Allah ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Na Yesu ni nani?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni hivyo hivyo, mtume pia wa Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Karibu sana. Sofa.
Ewa.
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Yusuf.
Yusuf ni Muislamu obvious. Ama sio Muislamu?
Unajua hiyo jina inaitwa Yusuf, ilikuwa nimezaliwa kwenye mbuga ambao ilikuwa kuna Waislamu. Sasa kuna mzee wa Waislamu ikaniita Yusuf.
Sasa udogo wangu wote nikachukua hiyo jina nikawa Yusuf.
Aya, kumbe alijua wewe ni Muislamu ukiwa mdogo akakuita Yusuf. Alafu ukakuwa mkubwa ukaacha kufuata ile njia ya kuitwa Yusuf.
Jina tu, unajua jina saa zingine unaweza kuitwa jina mwingine, wewe unaweza tuseme mke wako ajifungue azae mtoto, kute Masai amemuita jina wa Masai, haya naye amechukua hiyo jina, itakuwa jina yake ni hiyo hiyo.
Ni kweli. Umesema vizuri. Lakini sasa mwana Yusuf, hili jina ni la Waislamu.
Ndio.
Yusuf, ukisikia mtu ni Yusuf ni Muislamu. Kwa mfano hii, umeona hichi kitabu?
Ehe.
Hii inaitwa Qur'an.
Ndio.
Unajua kusoma hilo?
Hapana.
Hujaenda shule?
Mimi nilikuwa kwenye najua kusoma Kiswahili.
Kiswahili kama unajua, ngoja nikuonyeshe kitu.
Ehe.
Ndani ya hii Qur'an. Hebu nisome hili jina liko hapa juu.
Imeandikwa Yusuf.
Kwa hivyo Yusuf anapatikana ndani ya wapi?
Qurani.
Sasa Yusufu, mimi leo ni bahati kubwa tumekutana kwa sababu wewe unatakiwa usilimu, urudi katika dini yako ya zamani ile ambayo umezaliwa. Kila binadamu anazaliwa akiwa ni Muislamu.
Hiyo sio mbaya, lakini inategemea sasa na nitaenda kufikiria. Maana ni kitu kwamba nimeshtukia sasa hivi umenieleza na hujasema mbaya. Na kila kitu lazima mtu ijionee kama umeipenda ama hujaipenda. Ila najua dini ya Waislamu sio mbaya.
Wewe unajua nini kuhusiana na Uislamu?
Mimi nimeishi na Waislamu nikaona vitu mengi kuhusu hiyo dini yao. Kwanza anaheshimu muda wa kusali. Kwanza anaheshimu tuseme wakati ya Ramadhani watu anaheshimu, anafunga kutokana na kusamehewa madhambi zao.
Ndio.
Na kitu nimependa sana watu kufunga mtu kuanzia asubuhi hadi jioni. Hiyo ni kitu moja nimefurahi sana watu, kwa maana ana bidii na anakuaga na yani roho yani ile ambao ile iliyopo kwenye Biblia wanapata. Kwa hiyo ni kama wanapata dini yao nzuri.
Naam. Sasa Bwana Yusuf, nyumbani ni wapi? Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa na Manga.
Namanga niko na marafiki wengi sana. Kuna mzee mmoja pia anaitwa Ole Karasi, sijui kama umekutana naye.
Najua ila Karasi, kwa maana ila Karasi ni boma moja na ule mzee anaitwa Oleyeru.
Sawa sawa. Na wale ni Waislamu. Ule mzee ule ni mwalimu mzuri tu, atakufundisha dini ukienda nyumbani Namanga. Lakini ukiwa hapa tunakukaribisha pia msikitini. Saa ile hauko kazi, unaingia msikitini pale utafute yule anaitwa imam, kiongozi. Si unajua imam?
Sijui.
Imam ni kiongozi wa msikiti wowote. Ukifika tu pale uliza imam ni nani hapa, utaonyeshwa imam yule anasalisha watu. Kisha yule imam muulize maswali. Unataka kujifunza Uislamu, nini maana ya Uislamu? Kama vile Uislamu, unajua maana ya Uislamu kweli wewe?
Unajua
Unajua unaweza kuwa unajua Waislamu kwa kuvaa kanzu na kofia, lakini hujui wanaamini kitu gani.
wanaamini Mungu. Unajua sasa kwenye Qurani kuna kuamini Mungu kutokana na kenye wanaposema Yesu ni mtume kama Muhammad. Kwa hiyo tuseme kama Wakristo wanaposema Yesu utaenda kwa Yesu, na hao Waislamu wanasema utaenda kwa Mungu, kwa maana Yesu ni mtume kama Muhammad. Kwa hiyo najua una utofauti hapo.
Na wewe unaamini kwamba Yesu ni mtume,
Naamini Yesu ni mtume.
sio Mungu?
Najua sasa kama sio Mungu, ingekuwa Mungu sasa isingeitwa sasa Yesu. Maana inasemekana kama mtoto wa Yesu kama Muhammad. Kwa hiyo yote ni kama watume wote.
Yaani Mwenyezi Mungu, Wamasai wanasema Enkai Nabo.
Enkai nabo. Kwa hiyo maana jina Enkai nabo ni Mungu mmoja.
Na anaitwa nani huyo Mungu mmoja?
Enkai.
Ngai, Enkai. Wakikuwa nasema Ngai, Wajaluo wanasema Nyasaye, kuna wengine wanasema Mulungu, lakini katika Qur'ani ameitwa Allah.
Unajua sana wanasema Mulungu kwa maana hao ni wale wanaohusia miraa. Hao wanaitwa Wameru. Ndio maana unajua Mulungu.
Sio marungi, sio mairungi, Mulungu. Ukienda huko pwani.
Hao ndio wanasema Mulungu, lakini sasa hiyo unashika haraka haraka maana nyinyi si ndio mnakula mirungi.
Sisi mimi sili, na tena imekatazwa hata katika Uislamu. Ukiwa na mtu anakula mirungi, huyo anafanya tu kwa kutamani yeye kama yeye, lakini sio maamrisho ya dini, na dini nakataza.
Kwa hiyo si kwamba dini yenu ndio anapenda.
Hapana, kwani mtu akila mairongi akili yake inakuwa sawa?
Hiyo sasa siwezi kujua kwa maana mimi sijakaa kumwangalia. Maana ingekuwa ni kitu kenye nimekula ingeweza kuwa ndakuwa najibu ndakuambia.
Labda huyo amewahi kula mairongi. Umewahi kula mairongi ama miraa?
Hata mdomo naonyesha.
Mimi miraa nimewahi kula.
Na mtu faida ya miraa ni nini?
Faida ya miraa vile nimewahi ionja, yaani mtu unakuwa aire aire unachangamuka kiakili.
Sasa sikia unakuwa hai, yani unalewa, sawa?
Sasa hiyo sasa si ni kupoteza akili kama sasa
Sasa hebu tusikilize, maana umesema sisi tunakula. Mimi Ramadhani sili miraa kwa sababu, hebu tusikie Qur'an. Nitakupa andiko moja alafu nitakuachilia uendelee na biashara yako. Alafu na wewe haili haili usikilize.
Yeah.
Mambo ya kuwa hai hai. Mwenyezi Mungu angetaka uwe hai hai sana, angekuweka na mabawa pia wewe unarukaruka hivi unakaa hai hapa. Unaona eh? Haya, katika 5 Qur'ani 5 aya ya 90. Yusuf, unajua kusoma Kiswahili vizuri sana. Hebu soma hii aya ya 90 usikie Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Qur'ani.
Hapo 90 hapa inasema, oh, inasema eye enyi mlioamini bila shaka
Hapa. Enyi mlioamini, ulevi, kamari,
ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombewa
Kamari na kuabudiwa
kuombwa asiyekuwa
asinyekuwe
Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa
Mungu, kutazamia share, kupiga ramli,
mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo.
vinginevyo yote
Yote haya ni uchafu, ni
katika kazi
katika kazi. Oh, hilo sioni. Najua nimeangalia sana mpaka naona macho haoni mzuri.
katika kazi, angalia tu vizuri
Ehe, wapi hapo?
Hebu
hapa. Huyu wa haili haili, we mtu wa haili haili, hapa inasema yote ni katika kazi ya nani?
gani hapo
Ama utasoma yote? Soma tena kuanzia hapa 90.
nisome. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazama kwa mishare ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, vyote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Soma kidogo, dakika moja.
Basi jiepusheni navyo ili mupate kufaulu
Hewa.
kutengenewa
Mambo yako ukitaka yatengenekee vizuri, uachane na nini?
na hii mambo ya ulevi, kula vitu mbaya mbaya, uchafu hizi.
Na kuabudu asiyekuwa nani?
Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo unatakiwa muabudu nani wewe?
Mwenyezi Mungu,
Na uache kutumia nini?
vitu vichafu kama dambi, ulevi, hii vitu chafu chafu hizi.
Na utaacha lini sasa?
Naomba Mwenyezi Mungu
Akusaidie uache.
anisaidie niache.
Wewe unaitwa nani? Hebu tuambie.
Naitwa Eric au okay, Amisi.
Eric.
Nilikuwa kitambo Muislamu, lakini sasa hii mambo ya kitambo.
Wewe ulikuwa Muislamu?
Hilo. Mimi anaenda.
Yusuf, sasa endelea na kazi yako.
Oi.
Na umesema huna swali.
Swali sasa hivi? Ah, sina swali sasa hivi.
Lakini uzuri umenifurahisha kwa kuwa unajua anayepaswa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Enkai Nabo, na unajua kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu alaihi salam wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Basi tunakukaribisha katika Uislamu, sawa?
Yeah.
Sawa, ndafikiria. Maana unajua kila kitu tu uambie sahihi hiyo ingie.
Unafikiria fikiria kweli. Mwenyezi Mungu anataka watu wenye kutumia akili sawa sawa.
Najua huwezi kuingia baadaye utoke. Nafaa kama kitu umesema ndio ni ndio, kama ni hapana ni hapana. Kwa hiyo sasa hivi bado sijasema ndio. Bado ndaenda kufikiria kama imekuwa sawa, itakuwa sawa. Kama haijawezekana tutazidi kuombeana.
Sema inshallah.
Inshallah.
Sijawahi kuabudu kwa hiyo dini, kwa hiyo siwezi kusema hivyo.
Sema Mungu akipenda.
Mungu akipenda nitakwambia swali siku nyingine.
Kwa sababu ukisikia mtu anasema inshallah ni Mwenyezi Mungu akipenda. Kwani mimi naweza taka mimi ndo nitafika kwa nguvu zangu kesho kweli? Si ni Mwenyezi Mungu atake?
Yeah.
Mungu ndio atataka.
Sema inshallah.
Bado sijataka hivyo.
Inshallah.
Unajua mimi ile kitu sijawahi kujua maana yake, siwezi kusema hiyo.
Si nimekufundisha maana yake ni Mwenyezi Mungu akipenda.
Bado mpaka nisome na mimi nielewe maana yake. Leo ndio umeniambia.
Asema God willing.
Bado. Kasema sio.
Kwa Kimasai tuambie Mwenyezi Mungu akipenda kwa Kimasai.
Tenenyoru Enkai, eniruko Enkai.
Asante sana.
Aya.
Endelea na biashara yako eh. Asante sana. Sasa wewe unatakiwa urudi kwenye dini, uachane na mambo machafu, ulevi, kamari. Wewe unacheza kamari?
Huwa sichezi.
Ufanye betting?
Huwa sibeti.
Usifanye. Na urudie yani katika ibada ile ya sahihi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, sawa?
Sawa.
Asante sana. Ama uko na swali kuhusiana na dini?
Okay, sina swali kubwa, lakini mi naomba, unaona, kama wewe kama sheikh au kama mtu wa kutuelimisha, eh? Mi naomba nipate kazi.
Upate kazi. Ukitaka kupata kazi nzuri, lazima uache vitu ngapi? Tumeongea kuhusu nini na nini?
Pombe, miraa, sigara, vitu vichafu za kuharibu.
Alafu ukiwa smart na kuahidi utapata kazi. Ukiacha hizo vitu utaniahidi utaacha, sawa?
Kabisa ndaacha.
Na mimi nitakufuatilia mpaka nihakikishe umeacha inshallah.
Inshallah.
Sawa?
Nakaanga pale na marafiki zangu hawa.
Hapa. Sawa, mimi nitafuatilia nihakikishe umekuwa mtu msafi, ubadilike, uache pombe, uache kila kitu na kazi utapata, sawa?
Sawa. Kabisa. Sawa.
Inshallah.
Inshallah.
Haya.
Alhamdulillah.
Haya. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Naona naitwa nani? Tujuane kwanza.
Mimi naitwa Emmanuel Swale za Rote.
Emmanuel.
Swale za Rote.
Na hiyo ingine nitashika polepole baadaye.
Haina shida.
Na wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristo damu.
Katwa damu yako inasema Christ.
Christ.
Sasa rafiki yangu Emmanuel, unajua dini inaitwa Uislamu?
Yes.
Maana hapo ulipo hapa Uislamu ni mwingi sana, Waislamu ni wengi, misikiti ni mingi. Unajua nini kuhusiana na dini ya Uislamu?
Mimi ai, wacha nikwambie. Hizi pande mbili zote najua zote venye zina move. So mimi swali, Chesu, unataka swali? Nikuulize swali. Wacha nikuulize swali. Swali yangu ni hivi. Katikati ya Ukristo na Uislamu kuna tofauti gani ile inaweza fanya mtu asisimame ama mtu asionekane kwa macho ya Mungu ama mtu asipate ile spirit ya Mungu katikati ya hizi dini mbili, dini gani iko sawa na gani yenye iko sawa? Kuna maswali bado mimi naendelea kuuliza.
Sasa ni vizuri tuulize vitabu kuliko mimi nitoe maneno kichwani. Kwanza umeniuliza kuhusiana na Uislamu na Ukristo, dini gani sahihi ambayo hata ukiwa ndani yake Mwenyezi Mungu anaweza akakuteremshia hata roho wake, si ni kweli?
Surely.
Unakusudia nini ukisema roho kwanza?
Mimi niko sawa juu Mungu amenipea uhai, ni amenipea uhai ya bure, simlipi chochote. Na niko sawa, naona tu mimi niko sawa tu.
Sawa, nimeshakuelewa. Yaani wewe roho yako sasa hii, ukitaka kuokoa roho yako, kuisalimisha hiyo nafsi yako, unatakiwa ufuate dini gani? Tuulize vitabu, si ni kweli?
Sawa, hebu chambo.
Wewe unajua kusoma?
Mimi najua kusoma.
Haya, tunaanza na Quran. Maana hapa niko na vitabu viwili. Tunauliza vitabu. Kwanza tunaanza na Quran sura ya 3 aya 19. Unisomee wewe mwenyewe. Kisha tukimaliza mwenyewe utaniambia majibu umepata au la. 3:19 inasemaje?
Hebu. 3.
Mstari wa aya ya 19.
Bila shaka dini ya haki, unajua hiyo meka bracket,
Ni sawa, tuendelee, nitakutolea bracket.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu na waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara
Hitilafian.
hawaku Hawakuhitalifiana ila baada ya kuwajia elimu.
Kuhitalifiana.
Aya brackets walihitalifiana kwa sababu sabila bracket
Aya, ngoja soma bila bracket. Anza 19, usiweke bio bracket unasema.
walihitalifiana sawa sawa. Surely check, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, si ndio?
Sawa.
Haya, tulia nimalizie. Na waliopewa kitabu Wayahudi na Manazara
Hitilafiana,
hawakuhitalifiana ila baada ya kuachia elimu.
Elimu,
Walihitalifiana kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao, na anayezikataa aya za Mwenyezi Mungu, mara moja Mwenyezi Mungu
uhasidi, mwavibu huko akhera.
atamwadhibu huku ahera, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu.
Kwa hivyo Qur'ani inatuhakikishia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu inaitwaje?
Sasa hiyo ni maandishi,
Yamesema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
ni Uislamu imeandikwa, hiyo ni Qur'ani.
Na wewe unaamini nini?
Hai. Since nizaliwe mimi nilikuwa naamini tu dini ya Kristo tu.
Mnasoma kitabu gani huko kwa Ukristo?
Vitabu ni mingi, sasa unajua hizo vitu zote hatujafuatilia, sijafuatilia sana.
Hapa niko na Qur'an na niko na Biblia. Sasa wewe unaweza kutolea andiko katika Biblia kwamba Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu?
Unajua mimi nilizaliwa nikapata hizi vitu kama zimeandikwa zote. Mimi sikuandika, mimi si mwandishi wa hizi vitu.
Sawa, hata mimi si mwandishi, ni msomaji tu. Na vile tumesoma, wewe umeona kwamba kwa uhakika, bila shaka, bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu inaitwaje?
Kwanza wacha nikuulize swali, tena swali kwa swali.
Na mimi nijibu kwanza alafu nikuulize, uniulize swali.
Siwezi kujibu. So wacha tuweke hiyo jibu kwa brackets, nitakujibu.
Sawa.
Sasa unajua mimi jibu yangu hujanijibu. Wewe sasa umenisomea pale, wewe umenisomea yako na kuna mwenye anaweza soma tena yake. Sasa mimi pande yangu mimi mwenyewe individual, mimi naweza sema hivi. Barabara ni moja na binadamu ana utofauti wowote na binadamu mwingine. Kila mtu ako sawa. Ile kitu itatolewa pale ni roho, ikishaenda mwili inabaki empty, inapelekwa penye inataka.
Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mwenyezi Mungu, Mungu ni mmoja,
Yesu unamjua?
namtambua, mwana wa Mungu,
Unamtambua kama nani? Kwa hivyo Mungu wako ana mtoto anaitwa Yesu.
si ati mtoto wake, si sijamaanisha ati kuwa ni mtoto wake. Naona nimemaanisha kuwa nikisema mtoto wa, yani yule mtu ako karibu, yani ako ukaribu sana na Mungu. Naona sijamaanisha ati ni mtoto wake.
Hebu sogea hapa kidogo hapa karibu na rafiki yako. Njoo hapa ndio nikupate vizuri. Ati Yesu, hebu eleza, ati Yesu sio mtoto wa nani?
Yeah? Yesu, sisi Kikristo wanasemanga Yesu is the son of God. Lakini kiimani yangu mimi na understand Yesu ni mtumwa. Sawa?
Okay, nimekuelewa sasa.
Mtumwa, lakini ako na ukaribu sana. Kila kitu ilifanyika, ilitendeka, ilijulikana. Nani hakuona? Wewe unajua Yesu kaa nani?
Namjua kama mtume wa Mwenyezi Mungu,
Hata mimi. Aya, na wewe unamjua Mungu kaa nani?
kama muumba wangu na msimamizi wa kila kitu, mlezi wangu,
Aya, na unajua dini ya Ukristo kaa ni nini?
kama dini waliobuni watu kule katika mji wa Antiokia, watu waliokuwa wanafuata Paulo na Barnaba wakaitwa na wale wapagani wa mji wa Antiokia kwamba hawa ni Wakristo, kwa kuwa Paulo alikuwa anafundisha Kristo, Kristo, Kristo.
Aya, acha nikuulize swali lingine.
Umenielewa? Lakini
Lakini si ati matusi, tunaongea tu, we want to balance.
sio matusi, tunaongea tu vizuri, ndio.
Both sides are equal. So wacha nikuulize ndugu yangu, mimi wacha nikuambie kusema kweli mbele ya Mungu, hata saa hizi Mungu anaona, unajua Mungu anatuona sasa hivi tumesimama hivi.
Na siwezi lenga ile dini nilizaliwa nayo ndani ati niipinge, hapana. Hiyo ni history, ni venye wewe tena pia ulipata ile history ikiwa inaelezwa na hiyo history iko wewe pia unaifuatanga, ni venye tena pia mimi naifuatanga. Je, kwa history mbili hizi, history pande na pande, so na understand ni nini iko na yani, mimi kwa pande wangu naweza sema hivi, njia ni moja, Mungu ni na kila mtu hata mtoto mdogo, hata kama huyu ukimuuliza who was your God, hata ukimuuliza wewe unajua Mungu, wewe unajua Mungu, atakwambia Mungu. Lakini kuna functions zenye ziko hapo kufanya mazuri, tenda mema, nenda zako. Dini haiwezi kupeleka mahali popote. Dini ni mingi.
Andiko kwamba dini haiwezi kupeleka mahali popote unalo.
Mimi na understand hizo vitu kulingana vile mimi mwenyewe nimekaa kwa hii life yenye nikomo hiyo hadi saa hizi, since nikiwa mtoto mdogo mpaka saa hizi venye niko saa hizi na understand. Kuna kitu na understand kivyangu.
Wacha tusome maandiko kwenye Biblia yako. Naomba unishikie Quran.
Sasa soma mahali
Tunaenda kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu tunasoma katika kitabu cha Ayubu 4. Wewe unajua kusoma vizuri.
Najua.
4 mstari wa 6 inasemaje? Nakushikia mic usijali.
Je, dini yako sio madaraja yako na matumaini yako si huyo uelekevu wa njia zako?
Kwa hivyo dini ni matarajio yako, sawa?
Dini ni matarajio. Ebu dini, je, dini yako, je, dini, unajua hapo wameweka nini?
Ni swali unaulizwa na Mungu hapo.
Cheki, wacha nielewe hii swali mzuri.
Soma tena.
Je, dini yako sio mataraja yako? Sasa hapo
Na uelekevu,
na matumaini yako si huyo uelekevu wa njia zako. Sasa unaona hapo amesema
dini ni njia. Dini ni njia, sawa?
matendo ndio njia yako bana. Matendo, wewe tenda mema, nenda zako hapo.
Okay. Hapa kwa kuwa unakataa tusome vile ilivyoandikwa. Lakini nasema, je, unaulizwa, je, dini yako sio matarajio yako?
Sio madaraja yako.
Sio kukanusha, ni swali umeulizwa.
Sasa wacha tufanye ni matarajio, si matarajio yako ama.
Kwa hivyo katika matarajio naambiwa na uelekevu wako na nini hapa chini inasema na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako.
Yeah.
Unasikia Mwenyezi Mungu anakuuliza maswali, na hili ni swali ambalo tayari limejijibu kwamba dini ni matarajio yako na uelekevu wa njia zako. Matumaini yako ni huo uelekevu wa njia yako. Yaani wewe unatumaini hiyo njia uliyopitia ndio matumaini yako umeweka hapo, kwamba hii dini niliyoifuata natumainia kwamba mwisho wa siku itanifikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio njia yako.
Kwa hivyo dini ni nini?
Njia yako.
Na wewe brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard.
Richard, wewe mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Lakini tumesikia maneno vizuri vile anavyoenda.
Nimekusikia kabisa.
Asante sana. Sasa wacha tuunganishe na lingine hapa katika kitabu cha, unajua kusoma Biblia, unajua kuifungua vizuri?
Naijua mzuri sana.
Haya, twende kwa Yakobo.
Yakobo.
Hapo hapo tu karibu na nani?
Ngoja niangalie huko.
Huko.
I know. Ufunuo ama
Hapa tu. Yakobo hayupo mbali. Yuko hapa hapa.
Yohana hapa, hapa ni Petro.
Hapa.
Ndio hiyo.
Si huyu Yakobo hapa. Hebu 1:27 inasemaje?
1:27. Haya, nasema hivi. Yakobo Mwanzo 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na Kujilinda na dunia pasipo mawa.
Mawa. Kwa hivyo dini iliyo nini? Dini iliyo nini?
Safi.
Kwa hivyo kuna dini iliyo nini?
Dini zote ni safi.
Haziwezi kuwa zote ni safi.
Hapo ndio
Sio dini zilizo safi. Dini iliyo
Yohana ameandika vizuri.
Safi.
moja.
Isiyo na hata.
Ngoja, ngoja Richard. Dini zilizo ama dini iliyo?
Dini iliyo moja.
Kumaanisha ni ngapi? Na hiyo dini ni nini?
Unajua kila mtu ako na dini yake.
Mimi sikatai, lakum dinukum waliya dini. Mna dini yenu na mimi na dini yangu. Sasa lakini hiyo dini ambayo imetajwa hapa, ambayo tunatakiwa tuangalie matendo haya yanafundishwa katika dini ipi? Tumeambiwa kuna dini iliyo safi, si ni kweli? Na kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hiyo dini iliyo safi inatakiwa tuifuate. Sawa si sawa?
Sasa safi ni gani?
Tuendelee. Soma hapo hapo. Dini iliyo safi ni hii.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii. Hawajasema ni gani.
Kuna matendo yake yameandikwa pale, soma. Hata chama ukisikia sasa hivi tuko kwenye kampeni, ukisikia chama kizuri ni hiki chenye kuangalia wananchi wake, masala ya elimu, maji, security, mambo kadhalika, yani mambo kama hayo, sawa?
Basi sasa sawa, tuendelee. Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao.
Kwa hivyo kuna dini inaamrisha watu kufuata nini? Kwenda kutazama kina nani?
Wajane na yatima wakiwa kwenye dhiki,
Asante sana. Tuendelee na andiko.
na kujilinda na dunia pasipo.
Mawa, yani dunia unaacha dunia. Endelea, hatujamaliza.
Nianze ya pili.
Tuendelee sasa hapa.
Sasa hapa nimesoma, nimefika hapa
Haya, tuanze juu kidogo, 26. Mtu akidhani
26. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini
Mtu akidhani kuwa anayo dini, kama wewe ukidhani kama una dini, ama mimi nikidhani ninayo dini.
wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Kwa hivyo dini, kama ukidhani unayo dini na huzuii ulimi wako kwa hatamu, mtu huyo dini yake haifanyi nini?
Wewe sumokoka kuja hapa ujibu.
Haifai.
Kwa hivyo dini inayofaa ni ya mtu ambaye anauzuia ulimi wake na kujilinda na dunia pasipo mawaa, na kwenda kuwatazama mayatima, wajane na masikini, si ni kweli?
Hapo yuko sawa. Na hata
Sasa subiri, wewe umefunga saumu?
sasa unajua mimi sina maelezo ile ya sina ile maana ya kunionyesha nifunge kwa nitafunga kwa ajili ya kitu gani ama nitafunga
Oh. Kwa hivyo hujafunga.
shuali mbele ya Mungu mimi sijafunga juu kwa kulingana na ile kazi nafanya.
Kwa hivyo hujazuia ulimi wako.
Ulimi si unajua ulimi ni ulimi tu.
Hujazuia.
Ulimi ni kitu inapenda kitu tamu.
Kwa hivyo hujazuia.
Na tena inaonge ona kuzuia mimi mwenyewe pande yangu naendanga 2 days.
Wewe sasa hiyo hujafunga, kwa hivyo ina maana hujazuia ulimi wako.
Ai, sasa wacha nikuambie. Sasa inafaa tutafute hata mahali tukae basi tuongee hii story. Si ati kuongea kama tumesimama. Sasa unajua.
Sasa ngoja tuangalie Qur'an nayo inasemaje. Nipe hiyo Qur'an. Haya, ngoja kidogo, shika hapo.
Mabwa kitu yale laka kamni. Wallahi dide aifukoka.
Bwana nani Emmanuel anasema tutafute sehemu tukae. Sasa huku mtaani hatukai kwanza. Ngoja nikufungulie andiko lingine hapa. Maandiko ya Mwenyezi Mungu. Usikie Mwenyezi Mungu naye anasemaje hapa. Katika sura inaitwa Al-Maun. Sawa? Haya. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa nini?
We baba na bafunga bwana tonywegele yindi choda katasendeke lituma kulia.
Mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo
Choda ndeke lituma kulia
Wapi hapo?
ndogo.
bwana.
Hapa sasa.
Tonywegele shi.
Swali sikule tuliulizwa, je,
Saratuni Maun.
Maun, sawa.
Eti kule katika Biblia si lilikuwa ni swali, je, dini yako? Si ni kweli?
Sema niulize tena.
Kule kwenye Biblia si tulikuwa na swali, tuliulizwa, tukaambiwa je, dini yako si ni matarajio yako au sio?
Ni kweli.
Haya, tumekuja sasa hapa katika Qur'ani. Imeanza kusemaje?
Je,
Ukisikia je, ni swali si swali?
sasa ni swali.
Tuendelee. Je, tuendelee.
Lakini je, ukisikia unajua hapa haja question mark.
Wewe twende tu, utajua kama ipo ama hakuna.
Aya, je, umemuona, unamjua yule anaye kadhibisha dini, asiyeamini malipo ya ahera?
Ya akhera ndiyo siku ya mwisho. Endelea.
Huyo ni yule anayemsukuma yatima wala hajihimizi kuwalisha maskini wala hawahimizi wenziwe.
Kwa hivyo ukiona yule mtu anakanusha dini ni yule ambaye anamsukuma yatima wala hajihimizi kulisha maskini. Si ni kweli?
Wacha turudi kwa Biblia, the same same topic basi. Niko na swali.
Tulikuwa pale pale kwenye Biblia tukasikia dini iliyo safi mbele za Mwenyezi Mungu ni hii, kwenda kuwatazama kina nani?
Yatima
Na Qurani nasema ukiona mtu haendi kutazama yatima, huyo mtu amekanusha dini, sawa?
ni kweli.
Na hiyo dini tunayoambiwa hapa ni dini gani? Tulisoma
Haya, se dini tu
ile ambayo tulisikia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
hapo.
Richard, tulisikia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Hayo ni maandishi.
Islam. Islam
Na Uislamu tunaambiwa ukiona mtu ambaye hawatazami mayatima, anawasukumilia mbali, halishi maskini wala hahimizi hata na wenzake kuwalisha maskini, mtu huyo amekanusha nini?
amekanusha dini,
Na Biblia ikasema yule ambaye anadhani ako nayo dini lazima afanye mambo kadha wa kadha, kama kuwalisha kina nani?
mayatima.
Na wajane wako, na hata wajane wako.
Kwa sababu mume akifa si anaacha mayatima na mke anabaki kuwa mjane. Wewe umeoa?
Ai, mimi ndio na program kuoa.
Jitahidi tena usilimu, alafu tukupeleke shule. Ukitoka shule tunakuoza mwanamke wa Kiislamu na yeye aliyesoma kama wewe. Watoto wakiwa nyumbani, nyinyi ndo walimu.
Tutaongea ukikuja, tukikaa pamoja mzuri, tukae chini tuongee, tuelezane, tuulizane maswali. Juu pia mimi niko na maswali zile zingine zile naweza uliza, na hata pia wewe uniulize na nikujibu. Lakini sasa kama
Sasa mimi niko na swali. Umeelewa dini ya haki ni gani?
sasa unajua dini, unajua neno dini, hata siwezi
Mimi usinionee. Jibu tu kulingana na maandiko.
Biblia imesema tena, Qur'an imesema.
kuonea dini. Hayo ni maandishi.
Kwani tunafuata nini?
Hayo maandishi na hayo maandishi unajua sisi hatujayaandika, kuna wenye waliandika. Sasa ile kitu mimi nilikuwa napenda tufanye hivi. Ile kitu nilikuwa napenda ionekane hivi, kile wewe angalia tu venye ulimwengu inatembea. Venye ulimwengu yuko. Wewe fanya tu yale maneno mazuri ile.
Niangalie ulimwengu au niangalie maneno ya Mwenyezi Mungu? Si Biblia
Ulimwengu bado ni Mungu tu. Sasa ulimwengu ni ya Mungu.
imesema, subiri, Biblia imesema mtu akidhani anayo dini na hajilindi na dunia, mtu huyo dini yake haifai. Dunia ilitajwa pale, lazima ujilinde na dunia pasina mawaa, usiwe mtu wa kulaumiwa.
Sasa ninayo maswali.
Sawa?
Ninayo
Kwa hivyo ukiniambia tuangalie ulimwengu ama dunia ndio tuifuate inavyoenda, ina maana dini tutakuwa tumesukumilia mbali dini ya Mwenyezi Mungu.
sasa niko na swali lingine.
Kabla hujaniuliza swali, Richard, tumeona kwamba kuna dini ya haki, sawa?
Tumeona Islam
Inaitwaje? Na ukiona njia ya haki unatakiwa ufanye nini?
inafaa ufuate.
Uko tayari kufuata Uislamu?
Kulingana kwa mimi vile nimesikia, ni mimi ni Mkristo, lakini mimi naweza ifuata.
Saa ngapi?
Hiyo nayo nitajipanga, alafu tunaweza ongea.
Hata saa hii si ati tunakutuma nyumbani ukajipange huko, sijui uende ununue suti, sijui kanzu, kofia. Hapa hapa unasilimu hapa hapa, unaachana na hii mambo ya dunia ya machafu machafu, unaanza kufuata dini ya haki, dini inayohimiza watu kulisha maskini, mayatima, wajane, na kujizuia na hii dunia, mambo kama hayo.
Haya.
Ni ukweli, lakini sasa mkipita next bado tunaweza maliza hiyo maneno. Juu mimi nimesikia Biblia imeongea na bado Qur'an imeongea
Na zimekubaliana.
na zimekubaliana.
Na wewe unasemaje?
Mimi sasa wacha nirudi pande ya huyu nimjibie swali. Alikuwa amesema ati mambo ya dini ati nini, mara yuko tayari mara nini. Ona sasa wacha tuachane, yeye mwenyewe atania wote za maswali yake.
Huyo dozi imemuingia. Saizi ana digest, Anafuatilia, anafuatilia pole pole tu, ashaanza kufuatilia, usimwone hivi. Akili yake sasa inafanya kazi.
Hey, sasa nimefika mbali.
Yeah? Yeah?
Sasa akili yangu nimegeuza kidogo.
Na wewe unasemaje?
Pande yangu tunajua bado niko na maswali za shamra shamra za nataka nikuulize sasa, kulingana na hizi vitu venye zinatembea. Sasa soja nikuulize ndugu yangu, mimi sijajua jina yako.
Hebu uliza moja sasa hii. Nimekwambia naitwa Ramadhani, umesahau saa hii tu.
Ramadhan. Ramadhan.
Tena tuko katika mwezi upi?
Wa Ramadhan.
Watu wanafanyaje?
Wana close.
Wanafunga, wana fast. Kusema ku close ni kufunga, yani mlango.
Sasa ungesema wana fast. Sasa unajua pia ulisema mwanzo wana watu wamefunga.
Kwani nilikuwa nasema kufunga mlango? Nilikuwa nasema kufunga saumu. Kujizuia ulimi kama vile tumeambiwa.
So ndugu yangu, mimi ningependa nijue hivi katikati ya juu mimi sijaiona yule Mkristo anapinga dini ya Uislamu, lakini ile mimi tunaelewa dini ni dini. Dini hata ukiambiwa spell jina dini saa hizi, sasa nikuuliza uspell jina dini, uta spell? Aya, alafu ukienda ulize pastor kwa kanisa spell jina dini, sasa spell. Sasa dini ni dini na dini inafaa ikuwe
Moja. Ambayo ni gani?
Ambapo tukae kitu moja kwa tulia kwanza, ambapo tukae kitu moja, tukuwe na umoja, hiyo ndio nguvu. Ndio nasikianga Mswahili alisema, ona, utengano ni udhaifu, lakini umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu.
Naona? Sasa kwa upande wangu ndugu yangu, sasa unajua huyu hajaenda msikiti, si ndio? Mimi hapa sijaenda msikiti. Haya, labda huyu ndugu yangu hapa pia yeye hajaenda msikiti. Haya, na wewe hapa hivi sijui penye ulianzia. Labda wewe pia hujaenda kanisa, umelelewa huko, si ndio?
Nimelelewa huko.
Okay. Umelelewa huko.
Leta hoja sasa, leta hoja.
Sasa
Mwambie aje tu. Nasikia Richard, lazima uchanganyikiwe kwa sababu wewe ulikuwa unafikiri mimi sijafika huko.
umenichanganya akili kidogo juu venye
Na mimi karibu hata nimeenda hata saizi na wananialika sana nikawafundisha huko makanisani.
Pengine ulianzia huko.
So wewe leta hoja yako, ulikuwa unataka kusemaje?
Sasa umesema ulilelewa huko. Na hata pia mimi huko ndio nililelewa. Ilikuwaje uache pali penye ulilelewa uingie pali pengine?
Nilipoona Yesu ambaye nilikuwa nampenda sana ni Muislamu, nikaamua kumfuata huko katika Uislamu.
Sijakataa. Sijakataa na maongezi yako. Haya, okay. Sasa
Wacha tusome, wacha nikupe andiko ndio ujue kwa nini niliwacha. Kwa nini niliacha? Shika. Hebu nifungulie Yohana 12:26.
Yohana 12.
Tunaanza 25 mpaka 26.
Yohana, si ndio?
Kama neno mzuri hapa.
Yohana ni huku.
Ndio hii niko nayo.
Yohana ndio hiyo. 12 ndio hii. 25 hapa, 26 hapo.
Hizo mistari mbili. 26, 25 na 26, si ndio?
Inasema hivi Yohana 25
Wa Yohana 12 mstari wa 25 na 26.
2 na 6 inasema hivi: yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukie
Naye aichukiaye
nafsi yake katika ulimwengu huu
ata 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 ata.
ataisalimisha hata uzima wa milele.
Aha, kwa hivyo ukitaka kufika katika uzima wa milele lazima ufanye nini nafsi?
Unajua hapa wameeleza ataisalimisha, hawajasema ati uta, wametumia ataisalimisha.
Si, mtu yeyote ukisikia yeyote sasa sio uta, itakuwa ni wewe peke yako nakwambia, lakini hata inakusudia yeyote atakaye ichukia dunia hii ataisalimisha nafsi yake, sawa? Ha?
Ko sawa.
Tuendelee.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.
Yesu anasema mtu akinitumikia anafanya nini?
Hii maandishi mjamaa. Hapa inafaa kaa chini
Utaketi keti tu hapa ndo uone vizuri.
ndio nielewe mzuri. Unajua mimi nataka kujua.
Utakunywa maji.
Mtu akinitumikia na anifuate.
Yesu anasema ukimtumikia ufanyeje?
Unajua cheki, wacha nianze 25 kiasi ni understand mzuri.
Usiogope maandiko. Rudi nyuma tena, hakuna shida
Soma one by one muelewane.
bro.
25.
Ah, sawa,
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukie nafsi yake katika ulimwengu huu utaisalimisha hata uzima wa milele. Sasa 26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Hapo nimeelewa.
umeelewa?
Nimeelewa hii swali. Sasa sijui wewe umeelewa aje na mimi nimeelewa aje hapa.
Nimeelewa hivi, mtu akimtumikia Yesu na amfuate Yesu, sawa?
Mtu akimtumikia, hawajataja Yesu hapa.
Maneno ya nani hayo kwani?
Hii ni ya maneno ya Biblia.
Nani alikuwa anazungumza hapo?
Sasa ni Yohana
Anaandika maneno ya nani?
ya Mungu.
Ah, ngoja. Hebu soma hapo 12:1 sasa ili tujue nani anazungumza.
Aya. 12:1. Basi
Tena inaendana na wakati huu mnasema mko kwenye Pasaka.
siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania, ambapo ni Bethlehem, si ndio? Alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. 2. Basi wakamwandalia karamu huku, naye Martha akawatumikia, na Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye.
Kwa hivyo hapa kuna Yesu na Lazaro na watu wengine wengi ambao wako chakulani, sawa? Yesu akaanza kuwafundisha, ndo akawaambia mtu akinitumikia na afanye nini?
Akinitumikia anifuate.
Kwa hivyo natakiwa kama unamtumikia Yesu, unafuata maamrisho aliyokuja kuamrisha wanadamu, umfuate nani?
Mungu bana, mimi nafahamu bana, mimi natambua Mungu.
Huwezi kusema unamtambua Mungu wakati unakataa mitume wa Mungu, sababu wewe lazima umfuate huyo mtume anakufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu.
Siwezi, sijasema nimemkataa.
Yesu anasema ukimtumikia ufanyeje? Usifanye moyo wako kuwa mgumu, rafiki yangu. Andiko likiandikwa limeandikwa na limekauka. Wala utakiwi kuwa na wasiwasi. Sema tu kama lilivyoandikwa.
Sina wasiwasi,
Yesu anasema ukimtumikia ufanyeje?
umfuate.
Naye alipo ndipo nao anatakiwa ufanye nini?
Hakuna mtu hawezi fuata nini Yesu. Kila mtu hapa duniani anamfuata huyo Yesu. Juu unajua
Wewe unamfuata Yesu?
mimi unajua most of the time ile juu unajua hiyo ni history. Hiyo ni history, sisi tulizaliwa tukiwa tunaelezwa kuhusu Yesu nini nini, historia ya Yesu yote.
Swali, wachana na historia kwanza. Kimaandiko sasa, unamfuata Yesu?
Kimaandiko mimi humfuata Yesu bana.
Anasema pahali yupo kama unamtumikia lazima nao utapatikana wapi?
Hajaeleza ako pande gani.
Oh, hebu twende Luka 4:16 tujue yuko wapi.
Luka 4:16. Hebu tuangalie hapa kwanza.
Luka iko hapa, usipate tabu.
Luka 4
16 anza 14.
Anza 14 mpaka 16. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu. Ndio.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando kando.
Kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Kwa hivyo Yesu alikuwa akifundisha wapi?
kwa masinagogi,
Ehe.
akitukuzwa na watu wote,
Kwa hivyo huko ndani ya sinagogi alikuwa anatukuzwa na
watu wote.
16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kwa hivyo desturi yake alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Nini maana ya desturi?
Si ngoja nimalize. Akasimama ili asome.
Sawa, alikuwa anafundisha huko, anasoma huko. Kwa hivyo
Sinagogi, umeniuliza maana ya sinagogi.
nini maana ya sinagogi?
Maana ya sinagogi ni kama jina dini.
Ameingia ndani ya nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi. Yaani kama tembo. Tembo.
Temple.
Mahali penye wanaabudu.
Hebu sasa wewe na Biblia tufuate nani? Kati yako wewe na Biblia tufuate maneno ya nani?
Sasa unajua ni sasa huwezi sema ufuate mimi ama mimi siwezi sema ile kitu naweza fuata. Sasa unajua mimi sijaandika hii. Hii maneno iliandikwa kulingana venye history desturi ilikuwa inatembea kitambo.
Kwa hivyo tukiona maneno hayo ni magumu kwetu sisi kuelewa, natakiwa Biblia itueleze. Sababu Biblia ndio inatuweka wazi, imetutajia neno sinagogi. Kwa hivyo natakiwa tuulize Biblia nini maana ya sinagogi. Hebu soma hapa, nini maana ya sinagogi?
Haya ni maandishi. Msikiti wa Wayahudi.
Ati nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kanisa au msikiti?
Haya ni maandishi.
Kanisa au msikiti?
Unaweza sema dini. Dini ya Wayahudi.
Vile imeandikwa.
Msikiti wa Wayahudi.
Mimi sikusikii, sema vizuri.
Msikiti wa Wayahudi.
Wanaoingia msikitini watu wa imani gani?
Imani unajua ukio
Sema ukweli. Wanaoenda misikitini unasikia kuna adhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni watu wa imani gani?
hao waje ni ndugu wangu waje nikwambia hao ni Waislamu.
Na Yesu anaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Na Yesu alikuwa kabila lake ni?
Mwisraeli.
Akaingia ndani ya nyumba inaitwaje?
Sinagogi. Sinagogi.
Ambayo tumeelezewa zaidi manake ni nini?
Ai, msikiti. Lakini sasa cheki, wacha tuulize.
Usiseme lakini, usiseme lakini.
Ai,
Hebu Luka, hiyo Luka, turudi kwa Luka ndio tuweze kujua vizuri. Luka 3:11, tusikie maneno yanasemaje. Luka 3:11.
Luka 3:11 nasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Yesu anasema mwenye kanzu ngapi?
Mbili.
Ampe yule ambaye hana nini?
Kanzu.
Ukiona mtu anavaa kanzu na kofia, unajua huyu mtu ni mtu wa imani gani hapa?
Wacha nimalize statement. Nitakujibu tu bado. Bado tuko na wewe. Na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Mwenye chakula kingi ni kama vile tunafuturu jioni.
Afanye hivyo hivyo.
Eh?
Afanye hivyo hivyo.
Lakini kwanza uvae nini? Ili uende ukale chakula. Yesu anasema kwanza uvae nini?
Hey. Kanzu.
Utafanana na kina nani ukivaa kanzu? Yaani hapa Eastleigh, hebu njoo kidogo. Njoo. Unajua ukiketi sana utakuwa yani akili haifanyi vizuri. Hapa Eastleigh ukivaa kanzu utafanana na watu wa imani gani?
Tafanana na Yesu. Si Yesu alikuwa na kanzu sasa.
Hapa Eastleigh, hapa Eastleigh. Kina nani wamevaa kanzu?
Sio Oria, Waislamu.
Ya?
Waislamu sio Oria.
Njoo, njoo. Unaitwa nani?
Eh? Mimi niko na jaba bwana.
Akona jaba, lakini pamoja na jaba kuna maneno amesema mazuri sana. Wanaovaa kanzu hapa Eastleigh ni watu wa imani gani?
Waislamu,
Na Yesu pale amesema watu wavae nini?
kanzu na kofia.
Kwa hivyo Yesu anataka wewe uwe nani?
Najua kuna dini mbili, kuna Muislamu na kuna Mkristo.
Yesu alikuwa nani?
Yesu ni mfalme wa kila mwanadamu.
Dini yake?
Dini yake sijui vizuri.
Pale ameingia katika nyumba inaitwa sinagogi, tukaambiwa inaitwa msikiti. Wanaoingia msikitini ni watu wa imani gani? Ama dini gani?
Sinagogi kwa Waislamu ni msikiti,
Na kwa Biblia
kwa Kristo ni kanisa.
nyinyi mlitoa tafsiri hiyo wapi ya kwamba sinagogi ni kanisa wakati Biblia iko hapa? Unajua kusoma Kiswahili vizuri wewe?
Sasa hapo siwezi fahamu juu mimi nimezaliwa hizi vitu zikiendelea.
Hebu Richard, Emmanuel, njoo, njoo, njoo. Unaitwa nani wewe?
Shikoti Wilson.
Shikoti.
Yeah.
Wilson, tulia kwanza, wewe ni mtu wa Ingo. Subiri hapa, subiri hapo. Hebu tusikie. Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi,
Ati Yesu alikuwa anaingia wapi?
Si amesema sinagogi,
Biblia imesema sinagogi manake ni nini? Hebu tufungulie hapa. Sinagogi manake ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Eti sinagogi ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Wanaoingia msikitini ni kina nani?
Wayahudi
Dini yao?
ya Wayahudi
Aya, hapa Eastleigh wanaoingia msikitini watu imani gani?
ni Oria.
Dini yao?
Msikiti Waislamu
Aha, Waislamu. Wakristo huenda wapi?
kanisani.
Na Yesu wapi?
Kanisani.
Yesu.
Yesu anaenda kwa hekalu kanisani.
Maandiko hapa yamesema wapi?
Niko na swali na wewe pia mimi.
Ni jibu langu kwanza.
Si hatuna haraka, bado maswali zinakuja.
Maandishi mimi sijayasoma, huyu ndiye ameyasoma, sijayapitia mimi.
Maandiko yamesema Yesu katika siku ya Sabato alikuwa anaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, yani kawaida yake.
Uliza swali unajua.
Kama leo kuna watu wengine wanasema kama kwamba leo ni siku ya Sabato kwao, wengine jana ilikuwa ni Sabato kwao. Lakini tukimtafuta Yesu tunampata wapi katika siku ya Sabato?
Yesu mimi venye naelewa mambo na Mungu mwenye aliniumba, ambapo ni Yesu mwana wa Mungu, si ndio?
Ati uliumbwa na nani?
Na Mungu mwenye tunaabudu. Eh? Mimi najua Yesu ako kwa kila damu ya binadamu, awe Mkristo ama Muislamu. Sisi wote tunaabudu mtu mmoja.
Mtu ama Mungu
Si ni Mungu mwenye kuumba nchi na ardhi na binadamu.
ambaye anaitwa nani?
Yesu Kristo mwana wa Adam.
Unaandika Yesu Kristo ndiye Mungu aliyeumba kila kitu.
Najua niko na ruhusa ya kuongea hivyo juu mimi ni Mkristo. Mimi si Muislamu.
Ni imani yako hiyo, unaongea imani yako. Eti Yesu Kristo mwana wa nani?
Wa Adam.
Kumbe Yesu mwana wa nani?
Naenda kazi bwana.
Njoo, njoo, njoo. Wewe usiogope, usiogope. Tuambie tu jina lako.
Mimi yenyewe mambo ya dini hapana.
Unaitwa nani? Jina tu.
Jina naitwa Patrick Obindi,
Obindi ni mtu wapi?
Western,
Western sehemu gani?
Kakamega.
Kakamega pale Ingo. Kwani huko Kakamega si kuna Waislamu?
Wako huko lakini sio wengi.
Kakamega Waislamu wako si haba. Sasa wewe ni mtu wa imani gani?
Kikristo.
Kuna kitu najua kuhusiana na imani ya Kiislamu?
Ona ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba nikusomee kitabu fulani hapa ili sasa pia wewe ujue kila kitu.
Aya, unasemaje?
Hii ni Luka chapter 2 verse 29. Inasema hivi. Sasa kuanzia 29 mpaka 35. Nasikia? Inasema sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema,
Sawa, ngoja nimpigie alete. Wacha nimpigie alete.
kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. 34. Simeon, sasa wacha niache tu hapo nini hapo 33.
Subiri, unasoma mpaka wapi?
Sasa unaona hapa wanasema aje hadi wazazi wake.
Unataka kufundisha nini?
Hapa inasema, hapa inanifundisha hivi. Yaani ile kitu yenye Mungu alimweka juu yake. Mataifa zote zilishuhudia na zikashuhudia hadi
Nini? Kitu gani?
sasa hapo wanaongelea Yesu.
Tuma mtu ya tairi, tuma mtu ya tairi hapo nje.
Ni kitu gani iliyoko juu yake?
Sikia mzuri.
Achukue, mwambie ni Abdullah ndo amesema.
Sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ilivyosema.
66.
Unasikia? Kwa kuwa macho yangu yameona uokovu wako uliowekwa tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na hata babaye na mamaye wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake.
Hiyo sigara
Huyu ni Yesu wanaongelea. Sasa unajua hata hapa huyu Yesu aliwekwa mkono na Mungu, ambapo hakuna taifa yote inaweza mpinga, hakuna mtu yoyote anaweza mpinga.
Sasa unahubiri au unaeleza hao maandiko ambayo hiyo mambo ya kuwekelewa mkono na kutopingwa umesoma wapi?
Naeleza, si ndio hii nuru ya, si ndio hii hapa.
Aliyoweka tayari machoni pa watu wote. Kila mtu yani huyu mtu aliwekwa macho kwa kila macho. Sasa wewe unajua hapa na mambo sani Yesu.
Huyo mtu ni nani? Ambaye ni dini gani?
Sasa dini yake mi hapa sijaelezwa dini yake, lakini sasa kila mtu anajua dini.
Kwani tumeona alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi aliingia ndio.
Ambayo ni nini?
Msikitini aliingia ndio. Hakuna mtu anapinga.
Unaandikwa aliingia kanisani?
Unajua kanisa, unajua hizi unajua kitu kama sinagogi, tembo, eh? Na hiyo ni the same same tu na kusema kama church
Maoni yako sawa?
kwa maoni yangu.
Unajua tempo kwa Kiswahili inaitwaje?
Tembo. Ai. Tembo za ni mahali penye watu, sisi lazima ikukua ati nini, unajua tembo ni mahali penye watu wamekusanya wanaabudu, ni wanaabudu Mungu
Wanaabudu vipi?
kwa kuomba wakisujudu. Hiyo ni tembo.
Wanaosujudu ni watu wa imani gani?
Mimi sasa hapo sijui. Bora yule mtu mwenye anamtambua Mungu.
Wanaosujudu ni Waislamu. Msikitini Waislamu wanaenda wanasujudu, wanaweka vichwa vyao chini, unaona? Eh? Nyuso zao wanaweka chini. Unaniona vizuri lakini Emmanuel, Waislamu wakienda msikitini, umewahi kwenda msikitini?
Mimi nakuona. Ah, sijawahi.
Hujawahi kuchungulia hata kwa bahati mbaya?
Naonanga tu kwa barabara sometimes naangalia tu venye naona tu venye wanafanya.
Wanafanyaje?
So wana nini? Wanaomba lakini sauti itoki.
Wakiwa wamekaa aje?
Wanainama wakiamuka.
Wanaweka uso wapi?
Uso wanaweka chini.
Haya, wanaweka uso chini.
Yeah.
Sasa mimi nataka tumalizane na hii game mara moja, sababu hoja kubwa sana hapa ni kuhusiana na Yesu. Mathayo 26 mstari wa 39. 26:39, tusikie naye Yesu vipi anasemaje.
29. Mathayo
39 sasa.
39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki.
No, nani huyu anaomba akiwa ameweka uso wapi?
Yesu hapo amesema alikuwa ameanguka.
Ukianguka unaangalia juu ama chini?
Unajua kuna style mingi za kuanguka
Hapa inasema akaanguka kifulifuli hadi wapi?
kifulifuli, yaani ile ya kuanguka unaanguka, unataka uamke ujikaze uendelee, lakini wewe bado umeanguka.
Kifulifuli ni kuanguka mbele hivi, unaweka uso chini. Ukisikia kalala chali, manake kaanguka upande wa mgongoni huku, sawa?
Sawa.
Ukisikia ubavu ubavu ni huku side ama huku, lakini kifulifuli ama kifudifudi, uso wapi?
Sawa. Chini.
Huyo ni nani?
Yesu akaomba
Kwa hivyo Yesu aliomba akiwa ameweka uso wapi?
chini.
Na Waislamu wanaomba akiwa ameweka uso wapi?
Kila mtu anaombanga akiangalia chini.
Na Wakristo
Asijaiona mtu anaomba akiangalia juu. Unless asimame tu hivi.
uso ukiwa umewekelea wapi?
Unajua kuna sawa, ndio unaweza omba ukiwa umeangalia chini. Hata Ayubu
Yesu ameomba akiwa ameweka wapi?
alikuwa alianguka kifulifuli.
Tumsikilize. Unajua wewe ukimpinga Yesu, tunamuuliza Yesu, Yesu, kuna mtu anaitwa kama wewe hapa Emmanuel, na anakataa kwamba wewe hujaweka uso chini, hujasujudu.
Siwezi mpiga, siwezi mpinga.
4:10 nasemaje Mathayo? 4:10. 4:10. Tumalize hii story.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, amwabudu yeye. Huyu ni Yesu anamwambia huyu ni Yesu.
Soma vizuri.
Aya, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Unatakiwa umwabudu nani peke yake?
Mungu.
Ukiwa umeweka uso wapi? Msujudie. Maana msujudie ni kufanya nini?
Msujudie mahali popote. Unaona nini? Hata
Kusujudu maana yake nini?
kuomba, hiyo ni kama kuomba, kusujudu.
Sio kama kusujudu, ukisikia amesujudu.
Hiyo ni kama worshiping, si tunaitanga hivyo.
Kusujudu. Basi kwa hivyo ili tujue kama ni kuworship, sawa, hatukatai kuworship, lakini kusujudu ni kitendo.
Worship.
Na Yesu anasema inatakiwa umsujudie nani?
Mungu
Ukisha sujudu umfanye nini Mungu?
mheshimu bana. Wacha nirudi kwa andiko.
Umwabudu yeye.
Umwabudu yeye peke yake.
Kwa hivyo mimi na wewe sasa kilichobaki ni kujua hii kusujudu ni kufanya nini, kwa sababu hapo ndo hatujaelewana. Tukishaelewana hapo, ni wewe tu ni kuachie maamuzi sasa. Utafuata Yesu vile alivyofanya. Nyakati wa Pili, twende mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 7:3, twende huu ni wa kwanza 7:3, Nyakati wa Pili inasemaje? Tujue nini maana ya kusujudu.
Hii ni Mambo ya Nyakati 7 ngapi?
Second Chronicles
3.
3.
Inasema hivi: wakatazama wana wa Israeli wote
Ndio.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata inji sakafuni, sakafuni,
Ndio. Ndio. Ehe. Hata nchi, unajua sakafuni ni wapi?
chini
Kwa hivyo walisujudu wakaweka uso wapi?
chini.
Na Yesu kule tunaambiwa akaendelea mbele kidogo, akaweka uso wapi?
Alianguka kifulifuli kwanza,
Na hawa wameanguka kifulifu hadi wapi?
fuli chini. Sasa
Sasa ni saa ngapi?
sakafuni
My friend, my friend, Uislamu ndio dini ya haki. Penda usipende, nenda kaskazini, nenda kusini, magharibi, mashariki, Uislamu ndio dini ya haki ya Mwenyezi Mungu. Na kuacha kwa andiko la mwisho, nishikie hapa kidogo, lete Qur'ani. Tunamalizia na Qur'ani 3:85 na unasoma mwenyewe. Shika vizuri. Inasemaje 85?
Inasema 85
Hapa.
Ali Imran 3, si ndio? Inasema hivi 85, si ndio? Na anayekaa dini, anayekaa dini,
Anaye? Soma vizuri polepole.
na anayetaka dini isiyo,
Anayekaa.
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Anayetaka dini isiyokuwa nini?
Haya ni maandishi.
Ndio, hata mimi sijasema sio maandishi. Anayetaka dini isiyokuwa gani?
Kiislamu
Mtu huyo hiyo dini nyingine aliyoifuata au kwa kabuni ama akatengeneza, haitafanywa nini kwa Mwenyezi Mungu?
haitakubaliwa kwake,
Kisha mtu huyo atapata nini?
ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Unataka faida ama hasara?
Sasa unajua faida mi faida sijaona. Mungu ndiye analeta faida.
Wewe unataka wakati unafanya shughuli zako, unataka upate faida ama hasara?
Faida. Faida.
Kimaandiko hapa, ukitaka kupata faida ufuate nini?
Haya ni maandishi.
Sawa.
Haya ni maandishi.
Hayo ni maandishi yanasema ukitaka kupata faida ufanye nini?
Mimi hapa nasema mfuate Mungu.
Ambaye anakuambia ukimfuata uwe dini gani?
Mungu bana.
Dini gani?
Hapa unajua
Usione ugumu wa kusoma, kusema ulichokisoma.
mwanzo nimekueleza haya ni maandishi.
Ni sawa, maandishi yanasema ukitaka kupata hasara ukatae dini gani?
Uislamu.
Na ukitaka kupata faida ni lazima ufuate dini gani?
Sasa wacha nikurudie sasa kwa manual wako.
Sasa ngoja nikwambie na mimi kitu kimoja. Uislamu hatumlazimishi mtu kuwa Muislamu.
Hakuna mwenye amekataa kuwa Muislamu.
Wewe unakataa, na unakataa kwa sababu zako unazijua mwenyewe. Isipokuwa tumeona katika maandiko anayekataa dini ya Uislamu akatafuta dini nyingine. Yaani ukisikia Uislamu unyenyekevu, kumtii Mwenyezi Mungu, kufata amri. Wewe ukasema mimi sitaki dini ya sheria, nataka dini ya neema. Sheria ya Mungu ikae huko kando. Sitaki kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Mimi naishi kwa neema. Huyo mtu atapata hasara siku ya mwisho. Na hasara ya siku ya mwisho ni kuingia motoni, ukaungue huko milele na milele. Na kupata faida ni wewe kufanya maamuzi ya kufanya nini? Kuwa Muislamu, yani mnyenyekevu, uamini Mwenyezi Mungu mmoja na mitume yake, sio kuamini miungu watatu, sijui kwa jina la Baba, Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu kwamba ni miungu. Huyo mwana ambaye ni Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ndio maana anaitwa mwana wa Adam. Huyo Roho mnayesema ni malaika Jibril, Roho Mtakatifu ambaye pia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, na wote wanamtii Mwenyezi Mungu, wanafanya alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, wala hamuasi katika yale walioamrishwa. Hata Yesu mwenyewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. So my friend, sikulazimishi kuwa Muislamu, nimekufikishia, maamuzi ni yako, na nakutakia kila la kheri. Siku ya sikukuu tunakaribisha pia msikitini, na anytime ukitaka kusilimu, welcome to Islam, misikiti iko wazi. Umenielewa?
Sawa, wacha nikuulize swali hapa. Unajua sasa hii nataka tuongee, hatuwezi ongea upande wa Biblia, hatuwezi ongea upande wa Qur'ani. Sasa tunataka tuende direct kwa Mungu sasa. Sasa hii unajua sasa hapa si ya kufunua vitabu. Hapa ni maongezi sana naongea.
Ngoja nipeane kitabu sasa, tuongee kichwa kichwa sasa.
Kichwa kichwa.
Dada, uko na swali? Anything. Leo ni offer. Uliza Muislamu kidogo tu nani Emmanuel. Leo kuna ofa ya kumuuliza Muislamu swali, any swali lolote ambalo limewahi kukusumbua ama umewahi kusikia kuhusiana na imani ya Kiislamu.
Okay, you guys do huwa mna Naitwa Monica.
Kwanza tujuane, mimi naitwa Ramadhan. Na wewe nani?
Monica Nduku. Yeah, so mimi ningeweza taka kuuliza kama nyinyi, like kama sisi Wakristo huwa tunaomba, we see visions, tunaona kwa dream na inakuwa revealed, tunaona hiyo kitu baadaye inakuja ku happen. Nyinyi huwa mnaona hizo visions?
Unaona vision kama nini hivyo?
Like kama nimefast na then nikifast sana, the time nikimaliza kufast huwa Mungu anaweza nionyesha, anaweza nijibu maombi akanionyesha amenijibu vitu kama hizo.
Pia katika Uislamu unaweza ukaonyeshwa kwenye ndoto. Kwa mfano umefast, umemwomba Mwenyezi Mungu, unaamka usiku, unaomba sala inaitwa Qiyamul Layl, unamwomba Mwenyezi Mungu akufunulie swala hili. Kwa mfano unataka kuingia katika ndoa. Je, huyu binti niliyemuona, huyu mume niliyemuona ananifaa? Mwenyezi Mungu nionyeshe, nibainishie. Mwenyezi Mungu atakuonyesha ima katika ndoto ama atakufanyia wepesi.
Okay, so about hiyo story ya kusomea mtu, unasikianga mtu ukiniibia nitakusomea Quran na utaweza kuwa chizi. Hiyo kitu inanishtuanga sana by the way. Juu kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia nitakusomea Quran and I was like nilikuwa nangoja ni chizi.
Kwani ulimuibia?
Hapana, I didn't do that. Kuna alikuwa na mfanyikazi wangu, so ili happen na akauza bidhaa fulani na akakosa kulipa, so akaniambia nitaenda kumsomea kwa Quran. So kwa nini hiyo kitabu mtu akisomewa na chizi?
Sisi hatusomei. Ukiona mtu anafanya mambo ya kumfanya mtu chizi, huyo kaenda katika mambo ya uchawi, na Uislamu unakataza uchawi.
Lakini si unasikianga hizo stories za nitakusomea Quran?
Kuna nitakushtakia kwa Mungu. Sawa? Nikikuachia Mungu, yeye ndiye anajua vile atadili na wewe. Lakini kwamba nitakusomea Qur'ani kuharibu, Uislamu umekataza mambo hayo.
Okay. At least leo nimekuwa clarified. Sikuwa najua hiyo story. Nilikuwanga naogopa sana Waislamu.
Sasa ulikuwa unaogopa Uislamu na sasa hivi leo umejibiwa, unaonaje kuwa Muislamu?
I don't see anything wrong with that because hata my boyfriend ni Muislamu na naonanga ako na qualities za Christianity.
Huyu anasikia boyfriend anaanza kukimbia. Sasa wewe kama boyfriend yako ni Muislamu, unaonaje nikusilimishe na wewe Muislamu alafu muoane sasa muishi vizuri?
Maybe some other time, si saa hizi.
Sasa hii ni vizuri tena, na kununulia mtandio unafunika kichwa, unaondoka ukiwa Muislamu mzuri kabisa.
And how about hiyo story ya kujifunika sana? What does it mean kama mtu akijifunika kila mahali inamaanisha nini? Unajua nasikianga wengine sijui hiyo inamaanisha hajaolewa, sijui hiyo inamaanisha nini?
Inamaanisha mtu huyo ni mcha Mungu. Qur'an inasema, acha ni okaba Njoo usikize andiko tu, alafu mimi sichukui muda wenu mrefu. Maandiko mawili tu, alafu unajua Uislamu ni hiari ya mtu, sio kulazimishwa. So nikusomee katika sura inaitwa Ahzab aya 59 ya Qur'ani. Boyfriend yako hajakwambia nini maana ya kujistiri?
Not bado sabu. Bado juu yeye anakuanga tu kote kote, ako Christianity ako Islamic.
Yeye ana haja na wewe tu, hana haja na
Ako na haja na mimi. Like yeye bado hajakuwa Muislamu sana. Ni jina yake tu ni Ismail.
eti?
I think ameniambia familia yake ndo Waislamu. But yeye anaendanga church. Parents ndo Waislamu.
Aya, sawa, ngoja tusikie inasemaje. Si unajua we ni msomi, mimi nakuona wewe ni msomi. Qur'ani sura ya 33 aya 59 inasemaje?
33 ama? Hii niona 60.
Hapa aya 59.
Ewe mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane wasiudhiwe.
Wajulikane ni?
Wajulikane, kuna hapo in brackets, kuwa ni watu wa heshima hili. Wasiudhiwe, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu.
So wewe ukivaa kwa kujistiri utakuwa ni mtu mheshimiwa, sawa?
Yeah.
Na hutaudhiwa. Hivi kwa mfano vile umevaa hivi na mwingine amejifunika mpaka kichwa na amevaa buibui. Mkienda pale kwa matatu, wale vijana ambao piga debe pale, nani yuko most likely kushikwa kiuno akiambiwa ingia hapa dada?
Kinajua kila mtu pia anakuanga na maoni yake na kila mtu kuna kitu yake anapenda. Maybe kuna mwenye anataka hiyo mwenye amevaa hivyo. Kuna kila mtu ako different.
Sikatai, swali langu nauliza, umeenda pale, beba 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 beba, tao tao tao. Sister, njoo, nani yuko most likely kushikwa hivi kiuno, kushikwa mikono akiingizwa kwenye basi?
Mwenye amevaa hivyo hivyo kidunia
Na mwenye amevaa buibui?
atapewa heshima hata hivyo, by the way.
Sasa wewe kama unataka kuheshimiwa lazima na wewe pia uvae kiheshima. Ndio maana Uislamu unataka wanawake waheshimiwe na wanaume pia waheshimiwe. Kuna wanaume pia wengine wanavaa tu nguo tubaya sana, wanaonesha maumbile yao ambayo hayatakii kuonekana.
Oh, nimeshukuru, nimeshukuru sana.
Uko tayari kusilimu?
Naweza kuwa tayari.
Hapa hapa, sawa?
Si hapa. Si hapa, niko kwa shughuli tafadhali.
Kwa hivyo utasilimu lakini si hapa.
Ya naweza. Kuna uwezekano.
Sawa, utawacha contact zako hapa, alafu hatukusilimishi cha nguvu.
Ah, bado si sahi we. Hata hapana, si sahi jamani, si sahi.
Basi sisi tunakualika, siku ukisikia uko tayari kusilimu, unakaribishwa msikitini au popote pale ambapo utaona Waislamu wanaoelewa dini yao vizuri na watakusilimisha, sawa?
Ante, nashukuru. Shukuru sana.
Karibu sana. Na. Sasa bwana nani?
Yes.
Hebu tumalize hii.
Wacha tuongee ndugu yangu.
Tuongee hii sasa. Ulisema tuongee bila maandiko. Nishikie hapa.
So
Tunaongea kichwa kichwa sasa.
wacha nikuambie hivi sasa ndugu yangu Ramadhan, si ndio? Ndugu yangu Ramadhan, wacha tuongee, wacha ni tuongee sasa, maongezi tu, sisi ndio tunaongea. Je, dini ya Uislamu tujasema ni mbaya, iko sawa. Unajua katika ngoja niseme hata mi naweza kuwa Muislamu, si ati naweza kuwa bado nikifuatilia dini hata mi naweza amua nikae Muislamu. Juu majina zangu zote ni za Kiislamu. Sasa ndugu yangu, katikati dini ya Uislamu yenyewe nayo kulingana venye naonanga wasichana wa Uislamu wanavaa, si kama hao wasichana wengine hawa madotcom hawa venye wanavaa. Mtu anavalia nguo ya kulala, anaenda kulala nini, anatembea nayo, ndio hapo ni mzuri, hapo naweka tiki, iko sawa, iko sawa. Lakini ujue ile kitu iko ndani ya yetu sisi wanadamu, kuna kitu inaitwanga hasira. Hata yule mtu mwenye amevaa full dress, hata yule mwenye amevaa short dress, ni unajua anakasirika. Sasa unawezaje jiepusha aje na hii maneno ya kukasirika, ukae tu peke yako tu, yaani ukae tu, yani hautaki mtu akukasirishe, hutaki kujihusisha na kitu yoyote mbaya. Ninaweza fanya aje?
Kukasirika kwanza ni maumbile, ni kawaida ya binadamu. Hata Mwenyezi Mungu hukasirika na watu wanaomwasi. Kwa hivyo hata wewe binadamu una sifa ya kukasirika kimaumbile. Hata wanyama hukasirika.
Kuku wanapigana papa papa papa, si ni kweli? Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo limewekwa ndani yako, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la taghdhab, na akarudia mara ngapi? Mara tatu. Usikasirike, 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 kwa sababu hasira, hata Biblia sema hasira hukaa katika kifua cha mpumbavu. Ile kuweka hasira, unaweka hasira hutaki kuitoa, ni katika yule mtu ambaye ni mpumbavu. Lakini mtu anamjua Mwenyezi Mungu, naambiwa ukikasirika, kama umesimama keti, kama umeketi lala, ama utoka hapo nenda katawadhe. Kama wewe ni Muislamu katawadhe, yani ile ndana nawa, alafu Mwenyezi Mungu anakuondolea ile hasira. Umenielewa?
Sasa
Wagithomoka tukaithanie tu. Geithisha mwathani. Wanasema tuongee kichwa kichwa. Ngoja nimsalimie mzee wangu hapa kidogo. Haro waku.
Small.
Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Leo tuko hapa inaitwa Dawah Mitaani, kuongea na watu wa imani mbalimbali. Na wewe unaitwa nani?
Daudi.
Daudi ni Muislamu. Ukisikia Daudi katika Qur'ani ni Muislamu. Umewahi kuona Qur'ani?
Ah.
Hebu leta tumuonyeshe andiko. Daudi ametajwa hapa ndani. Daudi. Mzee, leo ni ofa. Leo nasoma Qur'ani hapa mwenyewe ujionee. Kama hujawahi kuiona leo tunakusomea. 4 163. Unajua kusoma Kiswahili?
Ah.
Aya, ngoja nikusomee Qur'ani sura. Huyu ni Mkristo, huyu mwenzako huyu. Wewe ni Mkristo?
Eh.
Hebu njoo msomee. Na msomee kwa sauti nzuri asikie. Aya 163. Hapa.
163 inasema hivi:
Njoo karibu mzee.
tumekuletea wai
Ufunuo yani.
kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine
Kama tulivyompelekea Nuhu. Nuhu si unamjua?
Eh.
Aliambiwa ajenge nini?
Datina.
Asante.
baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ismaili na
Isaka.
Isaka na Yakobo
Na Yakobo.
na kisasi chake, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayubu na Yunusi na Haruni na Suleimani na Daudi.
Na Haruni. Na Suleimani. Na nani?
Na Daudi.
Na wao wanaitwa nani?
Daudi.
Kwa hivyo wametajwa ndani ya kitabu gani?
Quran.
Hasa unaona Qur'ani Mwenyezi Mungu anakupenda Daudi.
Eh.
Ukisikia mtu anaitwa Daudi huyo anakuwa Muislamu, lakini ukisikia David ni wazungu wazungu wamekuja kubadilisha watu majina. Una swali lolote unaweza kuwauliza Waislamu siku ya leo?
Ah, hapana.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Kwa nini hujakuwa Muislamu sasa? Na Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu. Musa akasema watu wavae kilemba, wavae kanzu, hayo ndio mavazi matakatifu. Sasa wewe hujavaa kanzu, uko na kilemba.
Si ndio hii yangu.
Uko na kanzu?
Eh, si ndio hii.
Iko kwa bagi.
Eh.
Hasa na Waislamu si wanavaa kanzu?
Eh.
Waislamu si wanavaa kanzu?
Mnyama na mwendo wako.
Sasa mimi si unaona mimi nimevaa kanzu.
Eh.
Na wewe yako umeweka kwa bagi.
Kwa bagi ni satoka kusali.
Hasa unaonaje kwa kuwa uko na kanzu nikutembeze vile Yesu alikuwa anaenda kutembea msikitini?
Hapa sio msikiti.
Nataka nikupeleke msikitini sasa uone msikitini. Umewahi kufika msikitini?
Msikiti? Eh.
Ukaingia ndani?
Eh, buruburu.
Alafu ulionaje huko ndani?
Ah, kusmart sana.
Na uliona Waislamu wakiswali?
Eh.
Wanasali vipi?
Wanainua mtako juu.
Mzee anasema ati Waislamu wanainua nini juu namna hii, lakini Waislamu tumeona watu wanasujudu kama Yesu.
Sasa kuja
Sasa wewe unasema vizuri sana kichwa kichwa bila maandiko kwamba, na nimekujibu kuhusiana na hasira.
kichwa kichwa.
Nini ingine inakuzuia kuwa Muislamu kando na hasira?
Sasa kando na hiyo, mi naweza uliza swali ingine hivi. Juu unajua hadi hii pande hii na pande hii yenyewe inaongelea story ya Mungu na hata hakuna Mkristo akosangi mtu, si ndio?
Mtu aje?
Wacha niseme hakuna mtu mwenye ananga dhambi. Hakuna mtu mwenye ana dhambi.
Kila mtu anakosea, lakini hutaki kukaa na dhambi kama mzigo.
Sasa swali yangu ni hivi. Ukiwa katikati ya dini ya Ukristo ama ya Uislamu, alafu uibe, uibe ama uue, vitu kama hizo. Katika dini ya Uislamu unaweza omba msamaha kiaje, ama unaweza omba msamaha usamehewe kama umekosa?
Unaomba. Ukiwa ni Muislamu na umeiba, kama unataka usamehewe na Mwenyezi Mungu, unatakiwa uregeshe vile vitu ulivyoiba kwa mwenyewe. Umwombe yule msamaha kwa kumwibia, kisha umwombe Mwenyezi Mungu akusamehe.
Hapo iko sawa. Hapo iko sawa. Sasa
Umeiba nini kwani?
mimi sijaiba lakini
Usitangaze, lakini usitangaze.
sijaiba. Sasa wacha niseme,
Sema tu sijaiba tu, tumalize hiyo story.
wacha niseme niliiba, lakini hizo vitu saa hii nilishaziuza kitambo.
Ushauza, umekula hela nini?
Nishakula
We enda kwa Mwenyezi Mungu mulilie. Kama unamjua yule uliyemwibia, nenda tu mwambie akusamehe.
siwezi mwambia direct.
Basi tafuta kitu thamani kama ile ulimwibia, kama ni redio ni ya pesa ngapi, nenda tu mpe, mwambie nakuletea zawadi.
Na sasa huku nini pande ya Uislamu, ukiingia Uislamu huwezi iba.
Uislamu unakatazwa wizi. Kwani unataka kuiba tena?
Unajua kuna kuiba ile
Ama wewe, ama unakuwa kama mwizi?
mimi.
Sema tu nitakwambia vile utaacha wizi.
Hakuna mtu mwenye si mwizi.
Kwa hivyo wewe ni mwizi.
Kila mtu ni mwizi.
Mimi si mwizi, lakini wewe ni mwizi.
Lakini
Usikatae, usikatae, sema mimi ni mwizi lakini nitaacha wizi.
wacha nikuulize kabla sijafikia hapo kusema hiyo, wacha nikuulize kwanza.
Si dalili zote zinaashiria kwamba wewe ni mwizi. Sema mimi ni mwizi lakini naacha wizi kuanzia leo.
Sasa hapo sijasema ati
Sema hivi, rudia nyuma yangu, rudia nyuma yangu. E Mwenyezi Mungu.
Tulia kidogo kabla hujafika hapo.
Sema tu, sema tu, sema tu. Nikisema kitu kibaya usiseme. Sema e Mwenyezi Mungu,
We Mwenyezi Mungu
unanijua vizuri.
unanijua vizuri sana.
Wewe ndiye uliyeniumba
Wewe ndio uliniumba.
na unajua mimi ni mwizi.
Mi si mwizi bana.
Oh, sawa. Sawa, huyu sio mwizi. Sio mwizi, lakini anauliza, anataka kujifunza. Je, Uislamu unaruhusu wizi na mambo kama hayo?
Sasa enyewe nayo umenifunza mzuri. Na hizi vitu zote katikati ya wizi, usherati, vitu gani hizi vitu wewe mwenyewe. So mtu unaweza jikalisha tu chini wewe mwenyewe tu, alafu uanze kuassess maneno useme oh, hii ni mbaya, niweke. Kama umeenda kwa shamba umevuna mahindi, ingine imeoza, ingine haijaoza, ingine imeoza, ingine haijaoza. Unaselect ile imeoza unaweka kando, unaselect ile mzuri unaweka kando. Sasa hizo vitu hata kama huwezi wewe Muislamu, unaweza kaa chini alafu ujiassess na uamue uache. Kando na kujiuza na dini yoyote. Sijasema ati mimi ni Mkristo. Mimi sasa wacha nikueleze mzuri. Sio kama nini utanielezaje. Mimi wacha niseme familia yangu ni dini ya Wakristo. Si ndio? Nimesomea Ukristo, nimejua historia ya Ukristo yote. Alafu nikakuja nikakutana na hii dini ya Uislamu wana hivi na hivi, lakini ukiangalia maneno wanaongea yote yote inaenda kitu moja. Sasa katikati ya hizo vitu si unaweza amua tu, hata kama wewe si Mkristo, hata kama wewe si Muislamu. Sasa unajua mimi sasa wacha niseme pande yangu mimi si Muislamu na mimi si Mkristo vile, lakini nalijua neno la Mungu kulingana vile nimelelewa na hiyo neno. Mimi niko katika, yaani mimi ni yule mtu mwenye hata pombe na kunywa. Naona, na si ati nakunywa ile ya kunywa ile ya kuji misbehave sana.
Unakula nguruwe?
Hiyo sikulangi.
Unajua nguruwe hana tofauti na mbwa.
Anakula takataka mpaka gambuti, ukikaa vibaya anakutafuna miguu.
Sasa ni nyama tu bado. Hiyo nguruwe ni mnyama tu.
Ah, sawa. Sasa wewe nimeshakuelewa.
Mnyama tu kama wengine.
Na mimi nataka, hii ni safari tumeanza pamoja, tutakuwa tunakutana inshallah, tutajifunza mengi yanayohusiana na Uislamu. Sasa kwa kuwa umesema tuende kichwa kichwa, mimi nataka nimalizie hapa, alafu tutaenda kichwa kichwa kwa ajili ya muda na kwa ajili ya mtazamaji pia aweze kupata nafasi ya kutazama maneno tuliyozungumza na aweze kujifunza mengi ambayo tumekuwa tukiyasoma. Inshallah tutamalizia hapa kwa kusema billahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama huja subscribe kwenye channel yetu, tafadhali kumbuka kusubscribe, comment, like na share inshallah, na Mwenyezi Mungu atakuzidishia katika wema wako inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.